Kipindi kile sasa ambacho kipindi mlikuwa mnaaso Yanga mmepitia kwenye bakuli, mlikuwa mnapitia wakati gani? Tupe experience ya kipindi kile.
Kikweli ulikuwa wakati mgumu sana kwetu sisi, haswa sisi mashabiki ambao huwaga tunasafiri safiri sana. Unajua ndugu mwandishi, hakuna kitu ambacho kinaumiza moyo unaposafiri kutoka hapa kuelekea sijui Sokoine, unaposafiri kutokea Dar es Salaam unaelekea Mbeya. Mimi nakumbuka ule msimu ambao uliopita nyuma yake ambao Simba alikuwa bingwa. Safiri kwenda kwanza tulikuwa tunapata matokeo uwanjani, lakini sasa zile sare sare kuna kipindi zilifuliza sare kama 4 sana. Sisi mashabiki ambao tulikuwa tunasafiri tulikuwa tunaumia sana, na hakuna matokeo mabaya kwa mashabiki wa mpira ambao sisi tunasafiri kwenda mikoani. Kama unapotoka hapa ukawa, sisi tulisafiri kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ambayo ilipigwa Kigoma, kama unakumbuka FA nusu finali. Tulienda kule kwenye finali ilikuwa tulipigwa kule Kigoma. Baada ya kupigwa ile sikufichi, yani kutoka pale Kigoma mpaka kufika Dar es Salaam tuliona sijui kama unatoka Kigoma unaenda sijui South Africa, sijui unaenda tena kwa miguu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinaumiza moyo sana, na hasa kipindi kile cha bakuli. Kiukweli sisi mashabiki, Mungu amweke maisha marefu sana GSM kwa kuja kutukomboa sisi yani. Tulipitia wakati mgumu sana misimu minne ambayo imepita hapa, lakini sasa hivi Mungu katuashia nuru na nuru hii haizimiki. Nawaambia, najua na ndugu yao wao wenyewe, wao ndugu zetu upande wa pili, ndugu yao sasa hivi anakimbilia kwenye ngumi, nasikia ameandaa pambano lake, anawatoroka mdogo mdogo, waendelee kupitia shida kama tulizopitia sisi, na hii kwao watapitia shida isiyopungua miaka 7 mfululizo.
We.
Mimi nawaambia watapitia shida isiyopungua miaka 7 mfululizo. Kama sisi tulikunywa Panado ndani ya miaka 4, wao watakunywa sijui inaitwa Modakwin sijui nini, watakunywa miaka 7. Hawatopata kitu chochote kwenye nchi hii. Kwa hiyo nawaambia shida ambazo tulizipitia sisi misimu minne ambayo tumeipitia, wao watakuja kupitia mara 7 mfululizo. Na hii nawaambia mkae nayo akilini, sio kwamba nalopoka. Kuna siri ambazo sisi tunazijua ila nyinyi hamwezi kuzijua. Sisi tunajua timu yenu iko vipi, na sisi tunajua kwamba nyinyi tukuwashikeni wapi, tunajua kwamba nyinyi tunawapataje. Kwa hiyo nawaambia mtapitia shida hii mara 7 mfululizo. Kuanzia msimu tulioanza hisabuni 6 tena mbele. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sawa sawa, wewe una muda gani kuanza kuishabikia Yanga mpaka hivi sasa?
Mimi bwana kiukweli kabisa mimi nazaliwa tu. Nazaliwa tu. Yaani wakati nazaliwa tu. Unajua mtoto mdogo anapozaliwa analiwa ng'aa, lakini mimi nilipozaliwa hata babangu wakati nilipokuwa alikuja kuniambia, wewe ulipozaliwa kwa nini ulitaja Yanga? Yanga, sikulia ng'aa, hamna. Mimi nilisema Yanga. Yanga. Kwa hiyo kuhusiana na mapenzi ya Dar es Salaam Young Africans, mimi nimeyapenda tangia nikiwa niko tumboni kwa mama yangu. Mimi napenda klabu ya Yanga. Kwa hiyo kuishabikia Yanga Afrika sio leo au jana au juzi. Ni kitambo sana naishabikia klabu ya Yanga.
Hello, mambo vipi? Najua unahitaji ubora na vifaa mbalimbali vya nyumba yako pamoja na ofisi yako. Basi sehemu sahihi ni hapa TOK General Supply Limited, ambao hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi kama gypsum board, tiles, wana gypsum plaster, PVC board, PVC pipe na mikanda ya PVC. Mbele yangu naona haya ni masinki kwa ajili ya toilet. Pia anapatikana hapa TOK General Supply Limited. Ukifika hapa TOK General Supply Limited utapata vifaa mbalimbali General Supply. Kwa simu tunapatikana 0687 765 655. Fika leo dukani kwetu, kwani TOK General Supply Limited ni fahari ya nyumba yako.